Yes, bana, direct kabisa tuko pande za Mwanjelwa hapa. Hapa leo tunakutana na wasanii wanaitwa Voice Brothers. Yeah. So tunajiuliza hawa jamaa mbona wako hivi? Umeona bana mavio nini? Yeah, swaga za kutosha. Lakini kuna msanii huku Mark Van. Njooni mumuone, mzumu kabisa.
Huyu anaitwa Zuena huyu.
Amevaa shela.
Zuena wa mchongo, sinaelewa.
Kwa nini umevaa hivi mzee?
Yeah, kwa sababu ni unajua ni idea tu zinakuja, kwa tunaona tukifanya kitu kama hiki kinaweza kukaa kizuri. Yeah. Na unavyoona hivi ni unyama tu, kuna kidogo tulikuwa na shoot, kwa hiyo ndo tulikuwa tunapiga mambo kama haya.
Mbona watu wanakushangaa sasa mzee wangu, wanasema huyu vipi?
Ah, sema si unajua kila mtu labda kuna wengine wamependa, si unaelewa hivyo, kila mtu amependa. Yeah, mimi tumevaa yuko kuonesha kabisa, si unajua sanaa popote. Msanii inabidi uwe kilaka, msanii inabidi ujitoe kwa kila kitu. Yeah, leo uvae nini hata uvae boxer safi tu kwa sababu si unajua ni kitu, yani ni kitu unachokifanya, je, kina mantiki gani? Yeah.
Kwa mlikuwa mmekuja kwa lengo la kushuti.
Yeah, tulikuwa tunakuja kushoot, sema naye director mwenyewe amechelewa, kwa tumeamua tupite kwa Mauzo Store hapa kwanza tuchukue nani mali fulani kwanza, tunaelewa tena.
Kwani sini yako wewe inahusu nini mpaka umevaa hivi? Yaani wewe sini yako inahusu nini mpaka umepiga shela mzee wangu?
Unyama. Sasa mimi sini yangu inahusu yani mambo fulani, yani unajua kwanza Zuena, wewe mwenyewe unaona Zuena mwenyewe kwanza, Zuena mwenyewe alivyo, si ndivyo? Kwa hiyo nimeona kwanza cha kwanza nimeona nipige pigo kama hizi kwa sababu na ngoma jinsi ninavyonitaka. Umeona, nimeona kabisa. Sasa unajua kwenye usanii bwana, kila mtu ana idea yake. Ya kama mimi nimeona kabisa nilete nini kwenye macho ya jamii au nifanye nini jamii itafuatilia ile kitu. Kwa hiyo nimeona nikifanya hivi unyama unakuwa mwingi.
Bwana, kutoka Voice Brothers, huyu jamaa amepiga shela, wana shoot video, lakini kwa nini director hajatokea sasa?
Yeah. Ah, sema director naye mambo mengi kidogo, maana sijajua, maana ameniambia, ametuambia kwamba nanili sijua kuna matatizo, sijua matatizo yake kwa familia yake nini namna gani yakaa sawa. Kwa hiyo tumeona ngoja leo tupite pite hata huku kidogo.
Director nani?
Ya Mick Paul.
Big Paul.
Yeah.
Big Paul, mbona umezingua mzee wetu? Mzee, mbona umepiga piga vioo nini?
Ah, hiyo kuna idea ya kideo.
Kia huko kuone mara hii.
Yeah, unajua kuna idea ya kideo, mimi nilidesign hivi kwa sababu sini yangu ndio inasema nicheze hivi. Kutokana na sini yenyewe inavyosema, ndio nikaamua mimi kuna idea ya watu, kwa sababu kuna idea nyingi zimeshafanyika. Kwa hiyo design akasema bana, hii tupige kitu fulani, na mimi nikakikea kwa sababu ujue kuna vitu ni vingi. Kwenye hicho kideo mtegemea mambo mengi sana kwa sababu kuna mambo mengi sana.
Mambo ya kitofauti.
Yaani mambo mengi sana kama hivi tumekuja kwa Mauzo Store hapa, tunachukua brand tunaenda tunapiga kazi kwa sababu kideo hiki ni kikubwa. Yeah.
Store jina kubwa.
Yaani Voice Brothers hatuna kazi, unajua sisi tumejipanga kufanya kazi kama Voice Brothers. Na brother zetu Mauzo Store hapo tupo naye pamoja sana. Sio jua?
Design ni nani? Design ya hizi.
Ah, design ni Tiger Boy.
Tiger Boy, yes, Tiger Boy mnyama fulani.
Tiger Mnyamwezi, yeah. Unajua kama Rebo ukizungumzia Rebo Voice Brothers, yani Rebo Voice Brothers kuna watu wengi. Kuna watu wa Social Network, kuna design, kuna watu wa promo, unajua? Kwa hiyo lebo kama lebo imekamilika. Kwa hiyo yeah, lazima kazi itoke nzuri na ya kupendeza. Watu wataipenda. Yeah.
Bwana hawa wanaitwa Voice Brothers, ni kundi la muziki kutoka hapa hapa Green City. Leo wamefika hapa wanashoot video yao. Kwa hiyo usishangae, yani wamejaza raia wa kutosha, nyomi wa kutosha kwa sababu za harakati za muziki, watu wampiga shela nini, watu wampiga mavioo nini. Hawa Wanyamwezi wako kawaida. Hawa bana.
Huyu
Unyama, unyama.
bwana amepiga ki offset huyu bwana. Yeah, anapenda sana offset huyu bwana.
Yes, sema yani sema mipango.
Kwa hiyo kodi za kutosha sasa.
Si unajua tena unapokuwa msanii inabidi uwe na mipango. Design alitafuta design ya kwa sababu kuna location ambazo zinahusu mtu avae shela, umeona?
Yeah.
Alafu kuna location inabidi mbadilike. Si unajua sana sana tumezoea mtu kumuona anashoot na nguo kali, umeona? So si tumekuja na idea zingine tofauti tofauti. And designer mwenyewe ndo amepangilia hichi kitu kikae hivi. Yes, sema tumekuja kuongeza mipango hapa kwa
Designer wetu
Tiger Boy yuko wapi kwa?
mauzo.
Tiger Boy, Tiger
Yuko hapa.
Tiger.
Boy.
Yeah.
Mzee wangu, na wewe umeshajipigilia hapa kwa ajili ya chupa.
Unyama. Na unyama ni mwingi.
Chupa ni chupa gani hili?
Bwana, ni surprise, nikisema sasa hivi itakuwa ni shida sana mtaani. So inabidi tuendelee kufuatilia nini kina happen. Kama unavyojua Voice Blazer inaga jambo dogo, mambo yote ni makubwa sana. So mtaa.
Okay. Mkitoka hapa mnaenda wapi sasa? Ndo location ama ndo wapi?
Tukitoka hapa inabidi tukawasalimia ndugu zetu. Unajua hapa Mbeya tuna ndugu zetu wengi sana, wengi. Unajua hapa tulipo wote ndugu zetu, unajua eh? Maduka yote haya sisi tumekulia huku, tuko na wanetu kule wote hapa wakina Mauzo. Hao ndio wametulea mtaani, tuko vizuri sana.
Lakini usisahau Mauzo, hawa washikaji ndo wamewavalisha, wamehakikisha kwamba kila kitu kinakuwa sawa. So njoeni tupige story kidogo na mkurugenzi hapa, ndo CEO pia kutoka pande hizi hapa ambazo amewavalisha mzee.
Mauzo Store.
Inakuaje?
Fresh inakuwaje?
Kama kawaida.
Kama kaa baridi sana.
Good. Unakuita nani Big Lie?
Mauzo Store.
Mauzo Store.
Yeah man.
Hawa washikaji imekuwaje? Mbona wana mionekano tofauti tofauti, mwingine shela, mwingine vioo nini?
Alafu so unajua hata chupa lenyewe linaenda na mavazi pia unajua eh? Yeah, alafu pia kufanya kazi na Mauzo not easy my brother. Umeona not easy kwa sababu madogo aliamini kazi na nini ndo kama hivyo. Kwa unahisi hata kufika town tu very simple kwa sababu si wenyewe tunajua eh, lakini pia ni kwa nini inakuwa hivi kulingana, unajua siku zote unapofanya music lazima uwe mbunifu na create, sio kitu ambacho kimefanyika rust, si ndio? No, nataka kukifanya leo hii. Kwa hiyo mimi na imani chupa ambalo anaenda kudondosha madogo lazima liwe la Kinyamwezi, kwa sababu wamefanya creation ambayo hata mwenyewe tu mavazi yangu sikutarajia kama atafanyiwa hivyo.
Yeah.
Yeah man, yeah.
So wewe unapata nini kama Mauzo Store kutoka kwa vijana? Wao wanapata pamba, ndio wao wanachagua chagua.
Yeah.
Wewe kama Mauzo unapata kitu gani?
Unajua kwenye maisha tunategemeana, au sio? Kwa sababu kupitia mimi kuwavalisha wao mwenyewe pia naenda yani kuna baadhi ya watu ambao walikuwa mfahamu hizi Mauzo, au sio? Kwa kupitia kazi yangu mimi, si ndio? Kuna kitu kinaenda kuongezeka kupitia wao. Kwa hiyo kuna faida kubwa ambayo mimi naipata mimi as Mauzo, umeona eh? Lakini pia kitu kama hicho, si unajua kwenye maisha tuna share my brother. Yeah man.
Bana, kupitia Docho TV na SDP Update unaweza ukawaongea na maraia kupitia Green City wanakutazama kuhusiana na store, Mauzo Store.
Yeah, okay. Sure. Iseri, lakini niseme tu Mauzo, sisi kama Mauzo tunafanya vitu vingi sana. Ni kama hivi tunavyovalisha watu, umeona eh? Lakini pia sisi nguo zetu tumebezi sana kwa bei za jumla na rejareja, au sio bana? Kwa hiyo mtu yote yule ambaye atapendezewa kufanya kazi na sisi hatucheki tu time yote, lakini leo hii wamebahatika pia kama hivyo naongea na CEO mwenyewe, au sio bana? Lakini kuna watu ambao wanakuwepo ofisini ndio ambao wanakuwa wanashughulika na hizi mishe. Yeah man.
Amenia sana bro.
Baridi sana.
Bana, hao ni Mauzo Store, wanapatikana pande hizi hapa za Mwanjelwa. Unaweza ukafika hapa ukapata kodi za Kinyamwezi na kila kitu kikawa sawa. Tuko hapa, tuko na Voice Brothers, tuko nao. Endelea kutufuatilia. Bana, Docho TV pamoja na SDP Updates, tuko kwa ajili ya kukupa updates za hawa washikaji wamefanya kitu gani na imekuwa vipi au vipi eh? So tunaondoka nao hapa, tunaingia kitani, tunaelekea pande za Kabwe, ambapo Kabwe hapo mchongo utakuwa ni mmoja tu wa washikaji, watu waone. Unajua hawa ni watu wakubwa sana eh?
Jamaa.
Watu wakubwa Green City ni wasanii ambao ni kundi la muziki ambalo linafanya vizuri sana. So cha msingi endelea kuwa na sisi Docho TV pamoja na SDP Updates uweze kujua ni kitu gani kina happen.